Ninakusalimu katika jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe nawe ndugu mpenzi mtazamaji. Hatimaye ni 10 ya 10. Mungu wa mbinguni akubariki sana ndugu mpenzi mtazamaji, wewe ambaye kwa uaminifu mkuu tangu day one mpaka 10 ya 10 umekuwa mwaminifu. Kama ni matokeo basi una grade A. Mungu wa mbinguni azidi kukubariki sana. Nimefarijika sana na uwepo wako na jinsi ambavyo umekuwa ukifuatilia na kutoa comment mbalimbali. Mungu wa mbinguni akubariki mno. Nataka nikwambie jambo hili, hautabaki kama ulivyo. Usione umepoteza. Kama ulikuwa umetumia gharama fulani, umetumia muda wako, umejinyima kwa chochote kile ili uweze kufuatilia mahubiri haya kwa siku 10, na kuhakikishia ndugu mpenzi mtazamaji, hautabaki kama ulivyo. Mguso wake wa kipekee utakwenda kukugusa, na wengine tayari umekwisha anza kuwagusa. Mambo makubwa yanakwenda kutendeka katika maisha yako, historia yako inakwenda kubadilishwa tena. Hivyo nikutie moyo ndugu mpenzi mtazamaji, songa mbele kwa ushujaa. Japokuwa tunamaliza siku 10, lakini endelea kuwa nasi katika channel hii. Bado tutakuwa na masomo mengi mbalimbali, mengi mbalimbali. Hata siku ya kesho katika sherehe za kumaliza hizi siku 10 za maombi, tutakuwa na vipindi mbalimbali, tukiwa na baadhi ya wachungaji, tukiwa na baadhi ya watu mbalimbali, namna gani Mungu amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yetu na katika maisha yako. Nikukaribisha tena katika siku ya 10, somo linalosema watu wa Mungu masalia na maombi. Watu wa Mungu masalia na maombi. Fungu kiongozi kitabu cha Ufunuo sura ya 14. Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hapa ndipo penye subira ya hao watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Nataka nikwambie tangu siku ya kwanza, nataka nikwambie masomo yote haya, wito wa malaika watatu, ujumbe wa malaika watatu. Wito huu ilikuwa ni kukuandaa ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuniandaa mimi hapa, ni kuandaa jamii ya wanadamu kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo, kwa ajili ya kuwa tayari ili Yesu Kristo anapokuja tuwe miongoni mwa walioshinda. Kwa wito wa malaika watatu, ujumbe wa malaika wa kwanza ukisema mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni yeye alizifanya mbingu na dunia. Malaika wa pili naye anasema umeanguka, umeanguka Babeli. Malaika wa tatu naye anasema ole kwa yule anayemsujudia mnyama pamoja na sanamu yake na kuipokea chapa yake. Sikiliza nikwambie, jumbe zote hizi tatu, malaika wa Mungu, malaika wa Mungu, ujumbe huu upo kwa ajili ya kuniandaa, kwa ajili ya kukuandaa ili Yesu Kristo anapokuja atukute tukiwa washindi. Tamani nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, katika Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 12 ndipo tunapata kilele cha wanaoandaliwa kwa ajili ya kumlaki Yesu. Nasema hapa ndipo kwenye subira. Sikiliza nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, neno subira katika maana rahisi ni ustahimilivu, kuweza kustahimili, kuweza kuwa ni uvumilivu wa hali ya juu. Sikiliza nikwambie ndugu mpenzi mtazamaji, anaposema hapa ndipo penye subira, manake hapa ndipo ambapo wale ambao wameweza kustahimili, hapa ni kwa wale ambao wameweza kuvumilia katika hali ya juu. Sikiliza nikwambie, watakatifu wa Mungu, hawa ambao ni washindi watakaourithi ufalme wa mbinguni ni wale ambao katika nyakati za mwisho, katika majaribu na mapambano magumu, ni wale ambao katika kipindi hiki, katika harakati za kumsujudu mnyama, katika harakati za mnyama kutaka sanamu yake kuabudiwa, wale ambao wataweza kustahimili, wale ambao haijalishi uhai wao utakuwa hatarini, wale ambao haijalishi watajaribiwa kiasi gani, wale ambao haijalishi watapitia magumu kiasi gani katika ulimwengu huu uliojaa dhambi, ulimwengu huu uliojaa maudhi na machafuko, wale ambao wataweza kusimama imara, wale ambao wataweza kustahimili na kusema kwamba haijalishi, haijalishi, tutashinda, tutaweza yote kupitia yeye anayetutia nguvu. Hapa ndipo penye subira ya hao watakatifu.
wazishikao amri za Mungu. Watakatifu wa Mungu, wale masalia, wale ambao wanamsubiri Yesu mara ya pili, ni wale ambao haijalishi ni katika dunia yenye dhambi, haijalishi ni katika dunia ambayo vita imekuwa ni kubwa, lakini wanasema haijalishi hata iweje, hata kwa jasho, hata kwa machozi, mimi nitazidi kumtii Mungu wa mbinguni. Kamwe sitamtii mwanadamu, kamwe sitatii na kushika mapokeo ya kibinadamu. Ni wale ambao katika ulimwengu wenye dhambi, katika dunia iliyojaa dhambi, katika dunia yenye changamoto na shida nyingi, lakini bado watasimama imara kumtazama Kristo na kutii amri zake. Hapo ndipo penye subira ya hao wenye subira, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Lakini jambo jema ni hili, habari njema ni hii, wale watakaokuwa na imani ya Yesu, sio imani katika Yesu. Nisikilize ndugu mpendwa mtazamaji, imani ya Yesu, imani ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo pale msalabani, imani ambayo Yesu Kristo akiwa pale msalabani, akiwa anakufa kwa ajili ya ulimwengu huu, dhambi zilipokuwa zimemwelemea, wingi wa dhambi ukiwa mabegani mwake, akiwa hata anakata tamaa, hata akiwa anaona Mungu pengine amemwacha, ndipo anasema Mungu, ikiwezekana Baba yangu kikombe hiki kiniepuke. Ilikuwa ni katika mazingira magumu, dhambi zikiwa zimemwelemea, akiwa anapitia majaribu, changamoto nyingi, akiwa katika hali ngumu ya kunikomboa na kukomboa wewe. Sio kwamba Mungu alikuwa hamuoni, macho ya Mungu yalikuwa msalabani kwa mwanawe daima daima. Lakini ile imani ndio ambayo ndugu mpendwa mtazamaji unatakiwa kuwa nayo. Ikiwa miongoni mwa watu ambao wamesalia wanasubiri ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, imekupasa kuwa na imani ya Yesu aliyokuwa nayo pale msalabani Kalvari, akiwa amekubali kufanyika yote kwa ajili yako na kwa ajili yangu, akiwa amekubali maumivu na mateso makali, ili wewe hapo ndugu mpenzi mtazamaji, ili na mimi hapa tuweze kukombolewa na kuwa huru kutoka katika adhabu ya kufa milele. Ya imani ya Yesu ndiyo ambayo unatakiwa kuwa nayo, ndiyo imani ambayo unapokuwa nayo katika kipindi hiki cha siku za mwisho, kipindi ambacho kuna habari za mnyama, kusujudu mnyama na sanamu yake, habari ya kuabudu katika matakwa na sheria za kibinadamu, katika kufuata mapokeo ya kibinadamu, unapaswa kuwa na imani ya Yesu. Haijalishi changamoto zitakuwa ngumu kiasi gani, haijalishi utakuwa na majaribu mazito kiasi gani, haijalishi hata itakupasa kuondoa hiyo uhai wako, haijalishi. Simama imara, kuwa na imani ya Yesu, ili kwamba Yesu Kristo anapokuja mara ya pili, anapokuja kuchukua walioshinda, uwe miongoni mwa washindi, uwe miongoni mwa washindi. Siku ya 10, 10 ya 10 imeisha hivyo, ndugu mpenzi mtazamaji, ikikuasa na kukutia moyo hapa kwenye subira ya watakatifu. Haijalishi umeufahamu ukweli, ndugu zako wataleta vikwazo. Ukiwa umefahamu ukweli, uko katika vita ya kumtii Yesu, unaweza ukatengwa na jamii, majirani wanaweza wakuseme, unaweza ukapata masengenyo makali, pengine hata kazi yako unaweza ukapoteza, pengine hata ajira yako inaweza ikasuasua, hata uchumi wako ukawa mgumu, hata ukatengana na familia, ukatengana na watoto, ukatengana na mume wako kipenzi ama mke wako kipenzi. Ni katika safari ya kushika amri 10 za Mungu, katika safari ya kuwa mstahimilivu kwa amri 10 za Mungu, ni katika safari ya kuwa na imani ya Yesu isiyojali chochote. Yako mengi yatakukuta, ndugu mpendwa mtazamaji, kaza buti, songa mbele, maana hauko peke yako. Safari hii sio peke yako, hauko peke yako. Uniongoze Jehova, ni msafiri chini, ni mnyonge, mimi ni mnyonge, lakini wewe uhodari. Nilinde kwa mkono, unitunze, unilinde, unionyeshe njia. Maneno yaliyojawa uhodari na ujasiri ndani yake. Nasema wakati wa kuvuka ule mto Yordani, wakati tunapovuka matatizo, wakati tunapopitia changamoto nyingi, nasema hofu yangu huifariji, hofu yangu nakuwa unaifariji, lakini natamani niuone uso wako Ili faraja ya kweli niweze kuipata. Lakini nyimbo shangwe, nyimbo shangwe nitaimba daima baada ya kuwa mshindi. Ndugu mpendwa mtazamaji, usiogope, maana yuko Mungu ambaye atatuongoza katika matatizo yako, katika changamoto hizi za kuwa na subira, za kuwa miongoni mwa watu wanaosubiri Yesu kwa mara nyingine, katika matatizo na changamoto zote, mkono wake utakushika wa hodari, utakuvusha katika changamoto. Na baada ya kuvuka Yordani, baada ya kuvuka ng'ambo, baada ya kufika Yerusalemu, baada ya kufika makao ya amani, sikiliza nikwambie ndugu mpendwa mtazamaji, utakapokuwa unanitafuta mchungaji Tumaini yuko wapi, itakuwa nikiimba tu nyimbo za shangwe, nikisema haleluya, hosana hosana, mwana kondoo ameshinda. Ni nyimbo za ushindi, maana vita haikuwa rahisi, kwa sababu yuko Yesu aliyenishindia. Ni kwa nini usio miongoni mwa watakaoimba nyimbo za ushindi, ndugu mpendwa mtazamaji? Ili Yesu anapokuja katika Yerusalemu ile, katika miaka 1000 tukiwa tunatawala na Baba, ni nyimbo za ushindi baada ya kuvuka Yordani. Kama wana wa Israeli baada ya kuvuka Yordani, Miriam na wenzake walivyoimba nyimbo za ushindi, nasi tutakapovuka Yordani ya matatizo ya dunia hii, sipati picha nyimbo shangwe tutakazoimba, nyimbo zilizojawa sifa za utukufu wa kumshukuru Mungu wa mbinguni. Amani iwe nawe, neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe, ushirika wa Roho wake Mtakatifu uwe pamoja nawe. Ndugu mpenzi mtazamaji, Mungu wa mbinguni akulinde daima, akulinde unapotembea, akutunze uketipo, akulinde utakapokuwa unasema, lakini akutunze utakapokuwa unakaa kimya. Mungu akulinde usiku, akulinde mchana, ulalapo na uamkapo, akulinde mjini, akulinde mijini. Baraka zake ziambatane pamoja nawe daima na daima. Nikukaribishe tena katika maombi ya siku hii ya leo, tunapoenda kumaliza siku 10 za maombi kwa ushindi. Ninakwenda tu kumshukuru Mungu wa mbinguni. Ninachokwenda kutamka sasa ni sifa na shukrani kwa Mungu aliyetuumba na kutuwezesha. Karibu katika maombi ya siku hii ya leo. Mungu wa mbinguni, wewe ambaye ndiye mtakatifu wa watakatifu, wewe ambaye ndiye muumbaji, wewe uliye Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, sifa zote, utukufu, heshima, enzi na mamlaka ni vyako milele zote. Moyo wangu umejaa furaha isiyo na kifani, umejaa furaha isiyoweza kuelezeka, kwa sababu ya vile ulivyokuwa mwema katika maisha yangu, lakini zaidi ulivyokuwa mwema katika maisha, ndugu mpendwa mtazamaji, kwa siku 10 tangu siku ya kwanza tarehe 5 mpaka tarehe 15, ulivyokuwa mwaminifu kumlinda, kumtunza, kumpa nguvu na hekima ya kufuatilia neno lako. Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu yote aliyokuomba, yote yaliyo mahitaji ya ndugu mpenzi mtazamaji, umejibu zaidi ya kujibu, umetenda tena kwa kishindo. Maana wewe huwa ni mshindi siku zote, haujawahi kushindwa, hautakuja kushindwa kamwe, milele na milele. Asante Yesu, katuandae tena kujua mara ya pili, katuandae si masalia ambao tupo hapa kuwa na subira, lakini kuzishika amri zako, lakini kuwa na imani ya Yesu, ili Yesu Kristo anapokuja mara ya pili atukute tukiwa tayari kurithi ufalme wa mbinguni. Neema yako iwe pamoja nasi milele zote katika Kristo Yesu,